Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ya leo niko na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna jambo hapa tunataka tuliangazie kidogo. Mwalimu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amina.
Amina. Sasa kuna jambo moja ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambalo linahusisha waimbaji wawili, yani Zoravo pamoja na Bella Kombo. Inasemekana kwamba wao wana mahusiano kulingana na komenti ambazo tunazipata kule kwenye mitandao ya kijamii ya sasa Instagram.
Mhm.
Ya, lakini pia limemuhusisha Dr. Ipyana kulingana na posti ambayo ametoa.
Mm.
Kwa watu wameunganisha zile doti kwamba hawa watu wana mahusiano na bado hawajaingia kwenye ndoa na wao ni watumishi.
Mm.
Sasa watu wanataka kufahamu kwamba hili jambo lilianzia wapi, likawaje na mpaka hapa limefika liko vipi, na wewe unaliweza kulichambua kwa namna gani?
Mhm. Asante sana. Mimi ninashukuru. Kwanza kabisa mimi nachoweza kusema ni kuwa ni ukweli tumeona hasa mitandao ya kijamii, ingawa Dr. Ipyana pale hakutaja mtu kuwa ni nani, lakini hii sasa ni mitandao ndo tumeona imekuwa ikishirikisha zaidi kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Zoravo au kwa jina lake halisi Haruni Laston, lakini pia na Bella Kombo ambaye sasa naye imekuwa namna hii. Kwa hiyo tumeliona hilo namna linavyoenda, lakini kabla mimi sijatoa comment kwanza kwenye hili kuwa likoje likoje, jambo la kwanza ambalo mimi nimesikia, yani hizi ni taarifa nimesikia kutoka kwa watu wao wa karibu, yani wale kwenye ile cycle hii ya kina Zoravo, ni kuwa Dr. Ipyana kwa sababu naye ni mwimbaji na anafanya vizuri sana, lakini Zoravo naye ni mwimbaji na anafanya vizuri sana, na Bella Kombo pia naye ni mwimbaji pia na anafanya vizuri sana. Kwa katika taarifa mimi nilizozisikia, kuna mwimbaji mmoja wa Afrika Kusini anaitwa Taki, nafikiri unamfahamu. Yule Taki alikuwa, yani Dr. Ipyana ndo alianza kumshirikisha kwenye nyimbo zake. Taki, nyimbo ya kwanza kabisa ambayo nadhani ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza kuja Tanzania, I think. Kwa hiyo sasa yule Dr. Ipyana akamtambulisha baadhi ya waimbaji wa Tanzania kuwa Tanzania bwana, waimbaji ni hao. Lakini kwa taarifa ni kuwa kama ni za kweli, ni kuwa Dr. Ipyana hakutambulisha hii generation ya kina Zoravo, hii generation ya maana ukimwongelea Zoravo huwezi ukamwacha Paul Clement, huwezi ukamwacha Joel Lwaga, huwezi na wengine wengine ndo hao kina Bella Kombo na watu wengine pia.
Na Beda Andrew.
Yes. Kwa hiyo hawa huwezi ukaacha, maana hiyo ndo hiyo generation. Hawa hakuwatambulisha, lakini waimbaji aliowatambulisha ni waimbaji, maana unajua tutazidiana viwango, hilo lazima tukubaliane.
Yeah, kweli.
Umeona? Lazima tukubaliane. Mimi kama mtu ambaye nina utaalamu kidogo kwenye masuala ya music, mimi ukiniambia Tanzania One kwa upande wa wanaume, mimi kama mimi nitakwambia ni Paul Clement, kwa sababu ni mimi jamani. Yani mwingine anaweza kaongea kwa ushabiki, lakini tunaongea katika kuimba. Lakini sio tu Paul Clement peke yake, yuko Joel Lwaga pia, yuko pia Zoravo mwenyewe sasa, na watu wengine pia ambao wako wakina nani Mwakalinga anaitwa nani Gwamaka, na wengine wengine pia, lakini ndivyo hivyo.
Komaka.
Kwa hiyo sasa wanasema kwenye hili huyu Dr. Ipyana hakumtambulisha nani, hii generation ya kuitambulisha, akatambulisha watu wengine ambao wanaimba kawaida. Kwa yule Taki ameondoka hapa akiwa na picha moja kichwani, kwa ina maana Tanzania haina yani wakali zaidi ya hawa niliotambulishwa. Kwa akaondoka na hilo kichwani. Ameenda kule sasa, akaja akaalikwa tena, nafikiri alikuwa ni Bella Kombo nadhani, ambaye walishirikiana kwenye huu wimbo. Sasa Bella Kombo kwenye ile event wakina Zoravo wapo, wakina Paul Clement wapo. Alafu yule Taki anakuja anakutana sasa na wakina Paul Clement wanang'oa vibaya mno.
Matatizo.
Anakutana na wakina nani Joel Lwaga wanang'oa vibaya mno, wakina Zoravo. Inabidi na mimi ninavyosikia sasa, nasikia ikabidi mpaka Taki mwenyewe aulize. Huyo bwana anaitwa Taki Ndlovu, kitu kama hicho. Ni mtoto wa Benjamin Dube wa kiroho, ni mwimbaji kule Afrika Kusini. Ikabidi awaulize, nyinyi ni Watanzania? Wakamwambia ndio. Kwa nini? Anasema yani nauliza hivi kwa sababu yeye aliyokuwa ametambulishwa mara ya kwanza wakati anakuja, basi ikawa hiyo. Kwa hiyo ndio maana kwa wanasema iko hivyo. Sasa kukawa kama na migogoro migogoro hivi, Na Dr. Ipyana ni mtu mkubwa anaimba, lakini ni kama hii generation haikubali sana na hivyo. Sasa hilo nilikuwa nakupa tu kama taarifa kidogo uweze kujua mambo yalivyokuwa. Lakini hasa nije hapa kwenye hili swala. Hili swala kwa sababu mitandao ndio imeongea, na by the way wakati huo nilishindwa kuelewa wameconnect vipi doti kumuhusisha Bella Kombo na Zoravo katika post aliyoipost Dr. Ipyana. Kwa sababu wakati huo anaposti kilichokuwa kina trend, naamini kabisa nyimbo ilikuwa ina trend ilikuwa ni ya Joel Lwaga, ndio ilikuwa ina trend. Kwa watu wamechukua sasa wakafanya hivyo. Okay, whatever, vyovyote vile. Dr. Ipyana ni mtumishi wa Mungu, mimi namuitaga a Holy Ghost man. Maana yeye yani akiwa anaimba lazima utasikia ananena sana kwa lugha ndani ya nini, ndani ya zile nyimbo. Kwa unamuita ni mtu wa Roho Mtakatifu, ndio maana yake. Na anafanya vizuri, ana utunzi mzuri, muziki mzuri, na kweli akiimba we mwenyewe unaona kabisa kuna mahali zile nyimbo zinakupeleka rohoni.
Yeah, kweli.
Na nyimbo zake nyingi, mfano kama wimbo wa Shukurani ule tunaoita National Anthem, umeona, lakini kuna nyimbo nyingine pia zingine nyingi nyingi, kwa iko hivyo.
Yeah.
Lakini Zoravo pia, Zoravo ni hii ni generation ya vijana wadogo. Maana kwa kina Zoravo ndio utawachukua wakina Paul Clement, utawachukua kina Joel Lwaga na wengine wengi walioko.
John Kavishe.
Wakina John Kavishe, yes, na wengine wengi walioko. Kwa hiyo sasa maana yake Dr. Ipyana kwa hawa, Dr. Ipyana yeye ni mkubwa. Na kama ni mkubwa Dr. Ipyana, ili sasa mimi naongea mimi, inatakiwa hawa wakubwa waangalie ni namna gani ya kuwalea hawa watoto.
Kweli.
Yes, kwa sababu hebu tuende tu kidogo, we mwenyewe nini? Angalia mtu kama John Kavishe, angalia mtu kama Zoravo, kama wamefikisha miaka 28 sidhani. Kwa sababu mfano kama Zoravo mimi namfahamu, naweza kusema yule ni mjomba wangu mimi, kwa sababu mama yake mimi nilikuwa naimba naye kwaya. Mama yake na Zoravo. Yes, na anaimba vizuri sana yule mama, vizuri mno. Yaani mimi ninapomwona Zoravo anaimba najua ni ile, nafikiri ni ile ya mama. Kwa sababu yani sauti yani unajua kwa South Africa wanavyoimba, ndio mama yake na Zoravo anavyoimba.
Yeah, kweli.
Kwa sababu mimi ni dada yangu yule na tumekuwa wote, lakini kipindi hicho sisi tulikuwa wadogo, wao walikuwa ni watu wakubwa. Lakini sasa sisi tukiwa hivyo, hawa kina Zoravo walikuwa watoto wadogo kabisa yani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ninachotaka kukiongea ni nini? Hawa watu ambao ni mastaa wakubwa wanatakiwa waangalie ni namna gani ya kuwalea hawa au kulea hivi vipaji. Sasa hebu niambie, wakina John Kavishe hawa, wakina Zoravo, umri hawafikishi hata miaka 30, lakini angalia namna Mungu alivyowapa hiyo talent na wameweza kuteka soko kabisa hivi. Na wameweza yani unajua hicho kitu mimi waga nakishangaa. Kwa sababu hata John Kavishe mwenyewe na yeye pia, mimi hapa nimewahi kuwa mwalimu wake. Akatae hapa. John Kavishe nimewahi kuwa mwalimu wake kwa Bishop Haule. Si unamfahamu Bishop Haule Arusha Sakina Elerai, kanisa la EAGT Elerai pale Chache.
Yeah, Bonde la Baraka.
Ni Bonde la Baraka sasa hivi linaitwa pale EAGT pale. Umeona tulikuwa sasa walikuwa wadogo wadogo hivyo kina Shadrack Simbeye na watu wengine. Kwa walikuwa bado wadogo wadogo. Kwa hiyo wale mimi ninawafahamu. Sasa kama hawa watoto wadogo wameweza kukua na wakaweza kuwa na influence, wakaweza kuinfluence watu, hawa vijana ni wa kuwatia moyo, kwa sababu kumbuka ni vijana na ujana ni maji ya moto, lakini wameweza kumtumikia Mungu na wameweza kutumika hivyo na tayari. Sasa mambo mengine ni kuwaombea, kwa sababu kiukweli Bwana Niko, hakuna mtu ambaye yuko perfect.
Yeah, kweli.
Sisi ni binadamu. Ili wewe uitwe binadamu lazima una madhaifu. Utakuta wewe udhaifu wako, kwa mfano, udhaifu wako wewe ni uzinzi, lakini mimi udhaifu wangu sio uzinzi, hilo eneo mimi nimeshinda. Mimi udhaifu wangu labda ni uongo, lakini kadhalika mwingine utakuta udhaifu wake naye ni utapeli. Kwa maana yake inabidi tufanye nini sasa tu? Yani kwa sababu kumbuka mimi nina nguvu kwenye udhaifu wako wewe, na wewe una nguvu kwenye udhaifu wangu.
Yeah.
Kwa maana yake inabidi tusaidiane, tubebeane madhaifu, lakini pia tusaidiane.
Bebeane
Ni Tanzania pekee ndipo mahali ambapo watu uwaga hawasapotiani, watu wakiibuka wanaibuka kivyao. Ndio maana sasa unaona mfano hii generation ya kina Dr. Ipyana, kwa sababu yule ni age kidogo, uwezo kumlinganisha na kina Zoravo, age yake ni mtu mzima kidogo. Ndio maana unakuta yeye anao nini nao labda wakina Boaz Duncan, hawa ndo age hiyo, na watu wengine pia. Mimi naongelea hawa wanaoimba live, siongelei wale wa playback. Naongelea hawa wanaoimba live hao.
Kwa manake sasa hawa wazee ndo walitakiwa kwenye swala la music, manake naongea sio wazee kwa umri, kwenye experience ya music hawa wazee ndo wangetakiwa sasa kuhakikisha hawa vijana wanakaa vizuri. Ndivyo namna tunavyoweza tukafanyaje, tunaweza tukaenda. Kabla hujaniuliza swali lingine, nikwambie kitu kimoja. Nakumbuka mhubiri mmoja kule Nigeria alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Benson Idahosa huyu alikuwa ni wale wazee wale, na amefanya kazi ya Mungu sana. Umeona, Mungu alikuwa anamtumia kwa ishara ajabu na miujiza pale Nigeria. Sasa ikaja kuinuka hii generation ya kina TB Joshua, ya kina David Oyedepo na wengine hawa. Yule Benson Idahosa akaanza kuwapiga vita hawa, akaona hawa ni wahuni. Yaani kwa sababu wao, unajua Mungu anainua kizazi kulingana na kizazi kilichopo. Ninaamini hawa kina Zoravo wameinuliwa kutokana na kizazi kilichopo. Kwa hiyo manake mimi kama ni wa mwaka 47 nisimlazimisha aliyezaliwa mwaka 2000 abehave kama mimi 2000 mwaka 47. No, kwa sababu huyu ni kwa kizazi hiki. Wengine nikiongea hivyo watasema kwa hiyo unatetea uzinifu. Hapana, uzinzi ni dhambi, lakini tunatakiwa tujue kuwa mimi niongee tu kama watu walivyomwambia Yesu Kristo kuwa mimi kuna yule kipofu aliponywa, wakasema huyu ni mwenye dhambi, akasema mimi siamini kama mwenye dhambi anaweza akaniponya. Nilikuwa kwa Benson Idahosa pale Nigeria, alipoanza kuwapiga vita yeye mwenyewe Benson Idahosa alikuja akaongea akasema, Mungu ameniambia ili nisiharibu kazi yake inabidi mimi nifanyeje? Niende. Maana yake niondoke niende mbinguni.
Aha.
Ili kazi yake nisifanye nini?
Usijali.
Nisiharibu, kwa sababu alianza kuwapiga vita wale vijana, kwa sababu kipindi hicho hao wakina TB Joshua ndio ilikuwa young generation, wakina David Oyedepo wale ndio hiyo ndio generation inayokuja. Akaanza kuwapiga vita, hamna amko kiroho sijui nini. Mungu akamwambia usiniharibie kazi, ni mimi ndio nimewaita hawa, sasa wewe njoo. Kwa mzee Idahosa akawa ameondoka duniani. Kadhalika pia tusimharibie Mungu kazi. Mimi ninaamini we wakina Zoravo, wakina Bella Kombo wanavyoimba, utasema wale ni mashetani. Sio kweli.
Hapana.
Yeah.
Ya, kwenye Biblia kuna andiko moja linasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, tena ni chumvi kwa watu wote. Kama sitapatia tafsiri sahihi utanisaidia. Maana yake kwamba mataifa yanatuangalia sisi watu ambao tumeokoka kama kioo na kujifunza kwetu. Na sisi kama ulivyosema kwamba sisi ni binadamu, tuna madhaifu, kuna wakati tunakosea. Lakini kwa kitendo ambacho Dr. Ipyana amekifanya, kuyachukua madhaifu ya waimbaji wa nyimbo za gospel ambao wanasikilizwa na watu wengi na kufuatiliwa na watu wengi na kuja kutupa jiwe gizani na watu wakaunganisha doti, unafikiri kwamba alifanya kitu sahihi, aidha kuwasaidia au ndio ameharibu kabisa kwa sababu ya positive au negative impact ambayo itakuja kutokea huko kwenye jamii?
Kiukweli mimi sijui, labda ni Roho Mtakatifu alimwambia afanye hivyo, sijui, lakini tunachoangalia ni outcomes.
Yeah.
Tuangalia consequences katika hili ambalo umelifanya. Kama nilivyokuambia, Dr. Ipyana ni mtumishi wa Mungu na mambo kadha wa kadha, lakini angalia sasa consequences inayokuja kutokea, kwa sababu kwa pale kwenye comment utasikia mtu anasema nilikuwa napenda nyimbo za Zoravo, nilikuwa napenda nyimbo za Bella Kombo, zimenitoa mahali fulani, lakini kuanzia leo sintakaa niwafuatilie tena, kwa sababu maneno, ndio maana Biblia inatuasa sana kwenye neno unalolitamka.
Yeah.
Unachokitoa kabla hujakitoa, hebu fikiria kitakuwa na impact kubwa kiasi gani upande ule kule. Mimi ninachoamini ni kuwaombea. Kama kweli kuna hilo linaloendelea ni kuwaombea, kwa sababu kuna stories zimesikika sikika kuwa wameonekana maeneo fulani fulani. Sasa tunajuaje labda kama ndo uchumba wenyewe kuelekea ndoa? Sisi hatujui. Okay, mimi huko siko kwa sababu sijawasikia wahusika wakiwa wanaongea, lakini kiukweli mimi katika kumalizia niseme tu kuwa Dr. Ipyana anatakiwa kuwa mlezi kwa hawa vijana, pamoja na kuwa wana mambo mengi sana. Unajua kama unavyojuavyo ujana ni maji ya moto. Ujana, yani kijana anaweza kafanya vizuri sana, lakini pia vile vile kijana, kwa sababu kumbuka Mungu anamtegemea kijana na shetani pia anamtegemea kijana. Wanaofanya uharibifu na wanaofanya ukombozi ni vijana. Ndio maana hata jeshini ukiwa unaingia, uwezi ukaingia mzee wa miaka 50. Kama mimi hapa nikisema naenda jeshini wataniambia wewe hapana. Tunataka vijana wa miaka 20. Umeona kwa nini? Kwa sababu ya kijana. Kwa hiyo Hawa vijana kama wanafanya vizuri kwenye hii swala la huduma ni vizuri. Sasa nakaa najiuliza, watu ambao Zoravo amewahudumia kwa nyimbo zile, watu ambao Bella Kombo amewahudumia kwa zile nyimbo, leo hii ukaende uwaambie kuwa hawa ni wazinifu, manake yule mtu unamtoa na ule muujiza utaishia hapo. Ndio maana unaona wakati hata wa Yesu Kristo mwenyewe, watu wakati anafanya miujiza wasema hamna, huyu nyinyi hamumjui, huyu tapeli, huyu na nini. Wengi walipoteza miujiza yao kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema na kutoa wito kwa hii generation ambayo ni ya ina experience au niseme ya wazee, ile hawa vijana ndio maana wakuta sasa hili genge la kina Paul Clement limejitenga liko lenyewe, na ukiwaambia vipi kuhusiana nao watakwambia sawa, lakini kwa sababu labda hakukuwa na experience ya kuweza kufanya nini, kuweza kuwalea. Kwa hiyo matokeo yake yanakuaga ni mabaya. Sasa Dr. Ipyana hajamtaja mtu, kaposti tu kwenye Instagram yake, watu tayari walisha connect dot, hapa Tanzania imechafuka. Tanzania sasa hivi ndivyo. Si unaona, lakini source ni nini? Source ni ile ile. Sawa, hata kama maneno yalikuwa lakini watu hawakuwa na ushahidi, lakini hata kama kuna mtu alitaka kuongea kwa sababu amemuona Bella Kombo na Zoravo wako pamoja, lakini hata kama alitaka kuongea hakuongea kwa sababu, lakini baada ya hii posti tu imeibua mambo. Kwa mimi niseme hivi, tuko proud sana sisi, na mfano Zoravo nimeona alienda Afrika Kusini, amekuwa akienda Kenya, lakini amekuwa akienda Rwanda, anaiwakilisha nchi yetu, na pia tunajua kabisa kumbe haya mataifa mengine yana mtu yanayemkubali kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi niseme hivi.
Na la mwisho, baada ya Dr. Ipyana na yeye kutupa jiwe gizani na hakutaja mtu, tumeona kwamba Zoravo na yeye ametupa jiwe gizani, yani ni kama vile amerudisha majibu. Sasa majibizano kama haya yanavyozidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii na hawa ni watumishi, unafikiri yatazua impact gani?
Hayaleti ushuhuda katika Kristo.
Yeah.
Na mimi ningependa tu kumwambia Zoravo, sijui kama ananisikia, ningependa kumwambia angeachana naye tu, wala hata asijibu wala asifanye chochote, kwa sababu mwisho wa siku anayenufaika ni Ibilisi.
Yeah.
Kwa sababu sisi tunapogombana, Biblia inasema hayo mashindano yanatokea wapi? Je, si humo humo katika tamaa zenu? Ndio maana yake. Kwa hiyo naye Zoravo au Bella Kombo wasijibu. Kama sasa ukijibu unaonekana kweli hiki anachokiongea ni ukweli. Lakini ukiacha kujibu basi ndivyo hivyo inakuwa hivyo. Yaani wao wangeacha watu waongee, lakini wao wasijibu, kwa sababu hatupo kwa ajili ya kujibizana, tupo kwa ajili ya kujenga ufalme na sio kubomoa ufalme. Nakushukuru.
Asante sana.
Haya.
Bwana, tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Jina langu naitwa Nico. Usiache kusubscribe channel yetu pendwa kabisa, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.